Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa cha Campus Nexus? Hopeful utakuwa mwaka 2026 umeingia ukiwa salama. Mimi kiujumla napenda kumshukuru Mungu kwa sababu nimeingia salama. Of course leo tuna mgeni wetu ambaye tutapiga naye story nyingi kwenye kipindi cha Campus Nexus. Kipindi ambacho hukutanisha wanafunzi kujadili mitikasi na maisha mbalimbali wawapo chuoni.
Yeah.
Bwana, mgeni wangu, nichukue fursa hii kukukaribisha. Haitakuwa heshima kukutambulisha na wakati upo. Kwa walau kwa dakika kadhaa ujitambulishe wewe ni nani, unasoma kozi gani na vitu kama hivyo watu kujua.
Bana, shukrani sana ndugu yangu Kani. Mimi kwa majina naitwa Mauma, lakini kwa majina ambayo nimepewa na wazazi wangu naitwa Martin Mauma Sospita. Ni kijana kutokea Mwanza huko Usukumani. Nipo zangu Arusha huko.
Mshamba kutoka Mwanza amefika na huku.
Ndio yule unasikia mshamba kutoka Mwanza amefika na huko ndo mimi sasa.
Bwana Mauma, mimi ningependa kujua wewe hapo unachukua kozi gani chuo cha uhasibu?
Hapa nachukua kozi ya BFB, Finance na Banking, nipo mwaka wa pili sasa hivi.
Of course BFB ndio inaitwa Banking and Finance. Kwa vijana ambao wanajiuliza labda huyu bwana atakuwa asomi, ujumbe wao kwamba Mauma bwana ni mwanafunzi wa chuo cha uhasibu mwaka wa pili na anapiga bwana kozi yake ya Banking and Finance, in short inaitwa BFB.
Yo. Yeah, mimi ni mwanafunzi. Yeah.
Bwana Mauma bwana, shukrani kwanza kwa kukupata kwenye kipindi cha leo ndugu yangu. Najua umeacha mambo yako mengi kwa ajili ya kujumuika nasi.
Yeah, for real, yeah.
Of course, ningependa kwanza kujua ni lini rasmi ulianza shughuli hizi za content creator?
Rasmi kabisa content creation ilianza mwaka 2022. Nakumbuka nilikuwa form 5 ndo account yangu hii ya Mauma ikaanza, nikaifungua 2022 pale hivi. Japokuwa nilikuwa siposti kazi nyingi sana kwa sababu ya masomo. Nilikuwa nasubiria nikitoka shule zile likizo unafanya content unaposti. Likizo unafanya content unaposti. Lakini nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilipata kama followers 1000 hivi, na pale shuleni hapa kutulia. Nikawa nawashia moto pale, mimi na followers 1000 utaniambia nini?
Kwa kipindi hiko yani kwamba mapokezi yalikuwa ya followers 1000 kwako ilikuwa
Ya kipindi hicho of course yeah, ilikuwa ni vibe sana. Japokuwa ilikuwa ni kidogo, yani unashangaa umeposti kazi viewers 100, akijitahidi sana viewers 200.
kwako hii haikuwahi kukukatisha tamaa?
Haijawahi kunikatisha tamaa kwa sababu niliamini kabisa mimi nina kipaji na niliamini nitafika mbali. Ya, kwa hiyo sijawahi kukata tamaa for real kwenye maisha yangu.
Na unajua kuna baadhi ya watu huwa wanajiuliza how comes yani mwanafunzi na sometimes una manage content creation, yani schedule inakaaje kaje mzee wangu hadi unaweza kukamilisha masomo pamoja na content creation?
Ni namna tu unavyopanga ratiba. Ni namna tu unavyopanga ratiba zako kwamba kuna ratiba unabidi uende chuo ukasome, kuna ratiba pia unabidi ufanye content. Mfano kama mimi kwa sababu kwa mfano kama kutakuwa na muda free labda kipindi kimeisha mapema nikienda nyumbani nafanya content. Maana content zangu mimi situmii na nilia, situmii watu wengi. Haihitaji location nyingi. Location yangu mimi ni ndani, nikiwa na kamera yangu, I mean simu, nikiwa na simu yangu, nikiwa na light, sihitaji hata cameraman, ni mimi na set kamera sehemu fulani hivi, afu nafanya content.
Unajua kuna wale ambao ma lecture let's say au walimu hawajawahi, let's say una ratiba ya kushuti, umeenda kushuti zikaita simu, bwana kaingia huku bwana, namna gani vipi tunafanyaje? Au kwako hii imekaaje?
Hizo hazijawahi kwa sababu mimi huwaga nafanya content muda ambao hamna vipindi. Yaani muda ambao nimetulia. Kwamba kama hakuna kipindi ndo nafanya content. Sifanye content eti kwa sababu eti mwalimu hajaingia naenda nyumbani kufanya content, no. Nafanya content muda ambao hamna vipindi.
Na of course mimi ni mmoja kati ya fan base wako of course, na kuna muda ambao huaga na kufuatilia sana. Kuna baadhi ya character zako ambazo huaga unaigiza na nazifurahia sana, na ningependa kujua kiundani ni katika character gani ambayo hukuia ugumu sana kuitengeneza.
Character ambayo inaniwa ugumu sana kutengeneza ni character ya Martin, ambaye ndo anajiita Lastborn, yule mbea mbea yule. Yule ndo ananiwia vigumu sana kwa sababu nikitengeneza yule ili watu wamkubali inabidi aongee haraka haraka. Sasa kuongea haraka haraka lazima ichukue muda. Kuna labda unashangaa umeongea kipande hiki unatakiwa ukirudia mara nyingi nyingi ili kilete maana. Uongee haraka haraka lakini kitu kilete maana, kitu kiweze kuwachekesha watu, kitu kiweze kuwafurahisha watu. So Martin kidogo anachukua muda mwingi sana kwenye kufanya kazi zangu. Na akitoka Martin labda mtu mwingine anayechukua muda mwingi kidogo ni mama. Ya hao tu wawili.
Na kiujumla una character kama wangapi ambao huaga unawatumia kwenye kazi zako?
Kiujumla na character 6.
Ambao huyo ni wewe sasa.
Huyo ni mimi peke yangu lakini
Unajua kuna watu wanajiuliza, na swali napenda nikuuliza, kuna watu wanajiuliza hivi ni familia ya watu tofauti au ni mtu mmoja? Embu
Huyo ni mtu mmoja, ni mimi. Yaani nikisema Mauma ina maana nimecontain watu 6.
yeah.
Ni mimi kama mimi Mauma nimo, kuna mama ambaye anaitwa Mama Martin, kuna mjomba anaitwa mjomba Salumu, kuna Martin mwenyewe ambaye ndo Lastborn, Kuna Rose ambaye ndo mdogo wangu wa kike ila ni mimi, na kuna mtangazaji wa taarifa habari.
Bwana, mimi kwa kuwa umeniambia Martin ndo huwaga anakusumbua sana kwenye creation zako, ningependa unibariki japo hata dakika moja tu ka script cha Martin.
Ndio. Okay. Ngoja tujaribu. Tuseme labda Martin sema anamchongea kaka kwamba anatembea na mishangazi.
Anamchongea kaka.
Kwanza nikisema nikitaka kuwa kama Martin nakuwa hivi. Eti mama yetu umemsikia kaka alikuwa anatembea na wale mamshangazi wake akina mama Enjo ile. Tuseme kama hivi.
Bwana, mimi bwana sijaizikana, nibahatishe tena nyingine, nipe characters ya mama sasa.
Karakta ya mama ile anakuambia, "We Mauma, hebu njoo hapa, unatoka wapi?" Anakuambia labda, mama nilikuwa nimeenda kufua huko. Unafua muda mrefu, unafua nini? Unafua dhambi au? Hamna. Sasa sikia, kachukue mahindi mule ndani, uende mashineni ukasage. Sawa? Ukitoka kule urudi nyumbani hapa usaidie kupika. Mimi leo nimechoka.
Bwana wewe mkali bwana. Sasa unajua Martin kuna wengine nao wanatamani, labda mimi favorite yangu nisema ni Martin. Labda kuna mwingine favorite yake huenda akawa ni mjomba Salumu, Rose.
Ndio.
Unaweza kutubariki na vipande vyao?
Ngoja nianze na mjomba Salumu. Mjomba Salumu anashangaa pale, anaweza kusema, mjomba wangu Martin, vipi? Naona sasa hivi umekuwa kuwa hapo. Vipi sasa tukupeleke shule au bado unaendelea kukaa nyumbani?
Na mjomba Salumu mwaga mnamuonea sana mjomba.
Mjomba Salumu of course anaonewa sana na Martin.
Na hivi mjomba Salumu
Anakuambia pale, umeshangaa labda Martin anasema, na huyu mjomba akawa anatembea tembea tu na yule rafiki yake na mama yule Salome yule. Anambia, wewe Martin, ushaanza kuvuka mikapa sasa sawa. Yaani ndo kauli anapenda kuitumia ile mikapa, baadaye kusema mipaka anasema mikapa.
amekaa hapa. Hivi mjomba Martin ni katoka kijijini kuja kukaa kwa dada au yani na yeye anakaa pale pale kwa dada?
Ile nimeifanya kama vile mjomba katoka kijijini kule Mwanza kule Kwimba.
Kuimba.
Amekuja huku kukaa kwa dada.
Na mjomba kuna mtoto wa dada yake Rose huwaga anamfukuzia fukuzia.
Rose ndo anamfukuzia yule, anakwambia.
Hebu na ya Rose inaendaje mzee wangu?
Rose sema labda akasingizia pale, jamani Martin, hebu acha uongo. Mimi ushawahi kuona mimi natembea na mjomba Salum.
Na wanamsifia kweli kwamba Rose bwana kazuri kenyewe.
Yeah, of course Rose mashallah ni mzuri.
Ni wewe huyo. Bwana, tumalizie na characters ya mwisho ambayo ndio huwaga unaitumia ya mtangazaji.
Ya mtangazaji. Ya mtangazaji of course, na mtangazaji ndo mtu ambaye kwanza nilianza naye, yani yule kabla ya familia.
Kabla ya familia.
Kabla ya familia mtangazaji ndo alianza, ili nilianza kufanya kazi za mtangazaji. Hapo kwa sawa ilikuwepo familia lakini bado sija organize yote.
Yes.
Kwa mtangazaji ndo alianza pale hivyo, shangaa pale mtangazaji anamwambia, naam mtazamaji, na katika habari za matukio, kijana mmoja mwenye umri wa miaka 21, mrefu, mwenye jina linaloanza na herufi M, ameshtakiwa kwa kesi ya kutembea na mishangazi. Hivyo.
Bwana, hopeful na wewe umepata karakta yako ambayo unaipenda. Mimi nilisema ni Martin na ameongea of course character zote sita.
Yeah.
Utachagua wewe ipi unaipenda na kazi zake ukazidi kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Anaenda kama Mauma TikTok na Instagram of course, YouTube na Facebook.
Yeah. YouTube na Facebook ndio.
Mauma, tuna mpango wote wa kumuongeza character labda mbeleni?
Mpango upo lakini bado sijakaa, vitu havijakaa sawa, lakini mpango upo. Nahitaji nimuongeze baba.
Bwana, familia bila baba sio familia.
Familia bila baba sio familia, kwa sababu watu familia haina baba, watu wana request sana, vipi baba yuko wapi?
Unajua nilikuwa najiuliza hii familia ina baba hii?
Naambia baba hayupo, kaenda kambini. Sasa nataka nikimrudisha baba, kama vile katoka kambini, sasa baba yupo maskani pale.
Awe kama katoka kambini. Bwana, mimi na mimi nitaisubiria sana kwa hamu hiyo character ya baba.
Yeah, of course ndio.
Mbali na hivyo Mauma, huwa ma content creator kwenye vyuo tunaona wanapitia baadhi ya changamoto, na changamoto nyingi wanazopitia ni kutokana na ule let's say umaarufu ambao umewajengea, si ndio? Kwako wewe hii umaarufu wako haijawa changamoto kwako chuoni, labda let's say kwenye masomo, kwa sababu kuna muda ambao huaga tunachanganyika vipindi let's say madarasani zaidi ya kozi 3 4.
Ndio.
Kwako wewe haijawahi kuwa disturbance umaarufu wako na masomo darasani?
Kwangu mimi kwa kweli, to be honest, mimi haijawahi kuwa disturbance kwa sababu ni mtu ambaye nimejitengenezea maisha fulani hivi. Sio, yani sipendi maisha ya kujikweza sana kwa sababu eti nimepata jina, japokuwa sijapata jina kubwa sana lakini nipo na reach na viewers wengi.
Yes.
Ila sipendi maisha ya kujikweza kwamba labda eti kwa sababu tumechanganyikana pale nikae zangu pale nitengeneze aura kwamba yule Mauma pale pale nimechili pale, hapana.
Kwamba yule Mauma yule unamuona macho yote yanageuka.
Hapana, mimi nikikaa pale mimi na washikaji zangu kama tunapiga story fresh, nikikaa peke yangu nikaa peke yangu hivyo, ila Sipendi maisha ya kujikweza kwamba labda nikifika chuo hapa labda kuna watu watanionaje, mimi naenda kula nje kule, naenda kula chapati maharage.
Yeah, yani wewe unaishi real life, yani kwamba bwana kweli mimi ni content creator mnanijua, lakini hela sina.
Hapana. Ile life langu, sina hela, sina hela, sina hela kweli.
Mimi chapati nitakula, maharage nitakula, kwa miguu nitatembea.
Chapati nitakula, cha maharage nitakula kwa sababu bado nategemea hela za mzazi ndugu yangu.
Ni kweli. Na Mauma, nimeona baadhi ya kazi zako kuna comments ambapo ukifikia kipindi cha kuongeza watu, yani kwamba character tofauti, na kwa sababu wewe ndio umekuwa ukijibadilisha katika character tofauti. Kuna changamoto gani huwa unapitia ambapo unaingiza sasa kwenye kazi zako character ambazo sio wako, na tunajua kwamba followers wako wengi wamekuja au wamekukubali kutokana na kile cha familia, ile wanaita kikao cha familia.
Ndio.
Sasa unapata tabu gani au ni gani changamoto unayopata kwa wakati ukiposti kazi ambazo tofauti na wewe, yani kwamba umeongeza characters wengine?
Ndio. Changamoto ninazozipata ni ile labda tuseme watu wamenifollow mimi, wanategemea mimi niwape familia, yani short niwape content za familia yangu, lakini sasa wakianza kuona washangaa labda wameanza kuona muonekane, si wamuone media, wamuone nani, lazima watu kidogo waanze kufikiria tofauti, vipi vipi kaacha familia au Ila ni kitu ambacho nakifanya kwa sababu najaribu kumix kwa sababu siwezi kufanya kuwa nafanya familia kila siku, you know, inatakiwa mix kwamba unafanya content unapiga na washikaji na baadaye unakuja unafanya content unapiga na kwako.
Of course. Yeah, of course. Na yes.
Ili kidogo hata ukitoka nje hivi watu wakuone kwamba huyu mshikaji nilimuona na kina fulani, kwa hiyo kumbe anaishi mitaa hii au yupo hivi akiwa mbele za watu anakaa hivi. Sasa ukikaa ndani sana hivi unafanya content zako peke yako ndani, watu wanaanza kama vile wanakutengenezea hofu, huyu mshikaji tunamwona tu content zake ni yeye peke yake, hatujawahi kumuona akiwa na watu wengine.
Yeah.
Shangaa labda ukimfuata pale anakutukana au amepoa, kumbe labda mtu umechangamka afu.
Yeah. Yeah, see. Na hivi ni katika hiyo engo, tukimalizia kwenye engo ya changamoto, ni changamoto gani ambayo umekutana nayo lakini umeweza kuivuka au kuisolve katika maisha hapa chuoni yanayohusu na creation wako?
Changamoto ambayo nimekutana nao bana mimi of course ni ile watu wanaonizunguka.
Yeah.
Ya, watu wanaonizunguka kwa sababu yani mpaka kuamua kufanya content hivi kidogo ni maamuzi magumu.
Yeah.
You know, yani kuna mtu mmoja nilifuatilia kwenye social media anasema kwamba ukitaka kufanya tuseme content au kitu chochote ambacho ni successful, inabidi ublock watu wako wa karibu, ublock marafiki zako, ublock si ndugu zako.
Yes.
Lakini mimi hiyo kitu siamini. Yaani kwa nini wa block?
Yeah.
Wewe waache waone, let them see, let them know.
Kwa hiyo yani acha watesi wako wajue unafanyaje.
Kwa nini wa block? Wote, si una block, si umblock shangazi, mjomba, na wewe wenyewe wana watoto wao.
Hivi Mauma, kwenye engo ya familia vipi, wanasapoti kile unachokifanya au mama hajui kwa sababu yupo kijijini?
Hapana, hapana, mama yangu anajua. Mama yangu anajua, mzee wangu anajua pia.
Yeah.
Kwa wazazi wangu wote wanajua.
Hawajawahi kuleta noma mwanzoni, kwa sababu ujue ukiwa unaanza pale ambapo bado hujaanza kupata mafanikio, of course kupata mafanikio au namba zikiwa zinaenda, wazazi wanakuwa hawana noma, lakini mwanzoni pale kuna changamoto.
Hajawahi. Ndio.
Je, hawajawahi kuwekea vikwazo vyovyote?
Mwanzoni mimi sijawahi kuwekewa vikwazo kwa sababu kwanza currently nilikuwa ninafanya kazi, nilikuwa na dance, you know.
Yeah.
Kwa hiyo yani nilikuwa nikishika simu hivi, nikifanya bado mama anaondoka, anaona labda anajua, unaenda kucheza, na mimi nakubali kwa sababu nilikuwa bado nacheza, lakini nilikuwa na dance, lakini nafanya nini? Na content ya mdao, nipo zangu form 5 kule hivi.
Na content.
Kwa hiyo nikimaliza kudance pale hivi, kudance dance nikimaliza nafanya content. So wazazi wangu wanajua, hawajawahi kunizingua kwa sababu wao wanaona. Sometimes kama wasipoona wanaoneshwa kwa sababu wamezungukwa na watu ambao wananijua.
Hivi
Mnamuona mwanawe, mnamuona mwanawe, mwanao ndo huyo bana, anajibadilisha badilisha.
umeona mwanao ndio huyu bwana. Na hivi ile jina unaloitumia ni la mama yako kweli au mama Gile sijui nani?
Ile anaita Gile.
Anaita Gile, dada Gile.
Ya, yule ni mama yangu. Yaani shoti majina yote ambayo nimeyaweka mule hivi ni majina ambayo ni watu ambao nawajua.
Jina la mama yako kabisa.
Isipokuwa tu Salum, lile jina sijui lilikujaje.
From nowhere.
From nowhere. Lakini Lozi ni mdogo wangu wa kike surely kabisa. Mimi na mdogo wangu wa kike. Mimi sio last born. Sio kama watu wananiona kwa sababu eti kwenye social media kwamba last born au labda nyumbani kwake ni last born, nyumbani kwao ni last born.
Lastborn, lastborn kweli.
Hapana, mimi sio last born. Na mdogo wangu wa kike anaitwa Lozi.
Of course.
Mauma ni jina langu lakini jina la mzee.
Ndio jina
Na sio jina la mzee, pia ni jina la babu. Ina maana tumelirithi au niseme mimi nimemuibia mzee jina lake.
Na Mauma, nilikuwa na swali hapo hapo. Unajua katika kazi ngumu au kitu kigumu sana katika familia zetu za Kiafrika ni kumfanya baba afurahi au acheke.
Kwa kweli.
Kwa hiyo hivi kupitia kazi zako wewe, baba ashaye kukwambia da bwana mtoto wewe hapo umenivunja mbavu?
Hapana, hapana. Wazee kidogo wanalinda aura zao. Yaani mzee analinda brand.
Wanalinda hao.
Mzee hata kama anajua hawezi kukwambia kitu.
Lakini una imani kwamba mzee kwa kile unachokifanya atakuwa anakaa huko anasema
Mimi najua mzee anajua. Yaani hata kama asiponambia, mimi najua mzee anajua. Hata kama akilinda brand lakini anajua.
kabisa. Hivi na kwenye support ya wanafunzi wa Uhasibu, na unaionaje support yao kwenye kazi zako na kwenye maisha yako mengine binafsi?
Ndiyo. Of course wanafunzi wa support ipo. Support nimeanza kuiona sasa hivi. Sasa hivi ndo kidogo nimeanza kuona support, maana nakumbuka pia naanza ndo nafika chuo hapa, naanza kujitafuta tafuta pale na followers wangu 10,000 na si 20,000.
Yeah.
Support haikuwa kubwa sana kwa sababu sikuwa na reach kubwa. Lakini nimeenda nyumbani, nimefanya content, nimerudi huku hivi kidogo jina limekuwa kubwa, followers wameongezeka, nimefika huku chuo kidogo naona support ipo. Kuna watu wananiambia Martin, nataka nipe kazi na wewe, oh mwanangu nataka tufanye kitu, tufanye kazi. Ya support.
Kwa sasa hivi wanafunzi wa chuo cha Uhasibu support ni kubwa kwa wewe na of course.
Ya support ni kubwa kwa kweli. Sijawahi kusikia mtu ananiongelea vibaya kwamba labda huyu dogo anazingua, huyu dogo vipi, sijawahi kusikia vitu kama hicho.
Bwana, kama support imekuwa kubwa basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Na je, ni platform gani ambayo imekupa sana umaarufu
Yeah. Platform mimi nipa sana umaarufu ni TikTok. Ndio platform ambayo nimeanza nayo kabisa.
rasmi?
Ehe, nimeanza nayo kabisa kwenye content zangu. TikTok ndio imenipa support, imenipa jina kubwa. Maana nimemaliza kuanza, nimeanza na TikTok pale hivi nimefikisha kama followers 100,000, nikafungua account ya Insta, bado ni mpya. Kidogo ina followers lakini so wengi kwa sababu ndo bado mpya.
Bado mpya nakuwa.
Na account yangu pia ya YouTube kidogo inakuwa, ile ndo inakuwa, yani ikitoka TikTok inafuata YouTube.
Nafuata YouTube
Ndo inafuata Insta, inafuata nanilia Facebook.
na Facebook. Bwana Mauma, tunakubaliana kwamba mitandao ni fursa. Of course, kwa wewe content creation pamoja na mitandao imekupa fursa gani hasa ukiwa bado upo chuoni hapa Uhasibu?
Sure, mtandao ni fursa kabisa. Fursa ambayo imenipa mimi mitandao kwa kweli ni, cha kwanza ni jina. Cha pili, japokuwa bado sijaanza kupata ile tuseme monetization, masuala ya kulipwa sini, bado sijaanza kupata zile kubwa sasa kwamba uanze kulipwa hela kubwa sasa.
Yes. Yeah.
Muda huo uanze na kubolt, si uanze ku request magari, bado sijafikia hizo level, lakini jina yenyewe ni mtaji.
Uanze ku request, yeah. Jina, of course ni brand.
Yaani umaarufu tu kwanza ni mtaji huo. Kwa sababu mimi naamini bado nina muda. Mimi bado kijana mdogo sana.
Na ni nini huwa unazingatia sana wakati wa kushuti maudhui yako?
Kwa kitu ambacho nazingatia sana mimi wakati wa kushuti maudhui, cha kwanza ni message. Yaani I mean theme, dhamira, kwamba yani naongea nini, yani watu, yani kitu gani ambacho kitaweka watu yani wakuangalie.
Yeah.
Kitu gani ambacho kitaweka watu wa be in contact na wewe. Baada ya dhamira, maana mimi sina simu ambayo inatoa quality sana.
Yeah.
Baada ya dhamira nitaangalia quality pia sasa, cha pili hicho ambayo nitahakikisha kwamba kuna light, kuna mwanga, kamera ipo imesetiwa vizuri, kamera haimove move, yeah, that's it. Mi ni dhamira kwanza, afu baadaye ndo masuala ya quality na nini. Lakini siku kama inshallah Mungu akasaidia nikapata kitu ambacho kinanipa quality kubwa, nitaanza na quality kwanza afu then baadaye.
Na katika utengenezaji wa maudhui kuna pre and post. Hiyo tulikuwa tunazungumzia upande wa pre-production.
Yeah.
Je, post production sasa kazi ishakamilika hii hapa.
Kazi ishakamilika.
Huwa unazingatia nini sasa kwenye kuiupload mitandao ya kijamii imradi iwe na reach na engagement kubwa?
Mimi kitu ambacho nazingatia sana ni muda. Muda wa kuposti. Ya waga na posti muda ambao kidogo naangalia watu watakuwa online mida ya saa 3, saa 4, saa 5 hivi. Watu ndo wanaanza kuingia online, lakini kuna kitu watu wanasema sana kwenye mitandao ya kijamii, wanasema kwamba labda si masuala ya hashtags, si utagi watu, utagi hashtags ngapi, si umention watu gani.
Yeah. Hashtags kwa TikTok naona sasa hivi zimekuwa limited ni 5.
Ni 5 ya of course hivi zimekuwa limited. Lakini mimi hicho kitu siamini kwa kweli.
Kwa hiyo unachokiamini
Yani kitu ninachoamini ni ubora wa kazi yako. Kazi yako, ya kazi yako ikoje?
ubora wa kazi yako. Bwana, ma content creator darasa ilichukueni.
Kazi yako ikiwa nzuri, kazi yako ikiwa nzuri itaenda. Yaani in short usitegemee kwamba eti nikianza si nikitagi TikTok yenyewe, nitagi si TikTok India, TikTok Kenya, si TikTok wapi America, nitapata viewers wengi.
Yeah. Yeah.
Hapana, ni kazi yako, ubora wa kazi yako hii ipate reach, ipate reach kubwa kwamba iweze kufikia watu wengi.
Bwana Mauma anasema yeye ni ubora wa kazi yako ndio kuzingatia.
Yani sizingatii sana hashtags, yani zipo tu lakini naoga naziweka, lakini sio kitu ambacho nakiamini sana.
Mauma, katika game la creation nimelisoma, kuna baadhi ya ma creation ambao wao kwao kipaumbele kikubwa sana huwa ni umaarufu. Yaani ana create, anafanya creations, contents ni yake awe maarufu, lakini pia kuna wengine ambao huwa wanafanya creations au wanafanya contents ni yao wapate mtonyo.
Kwa lengo kupata hela ndio.
Kwa kweli hapo mzee tunasema upande gani?
Mimi nasimama upande wa hela kwa kweli, yani mimi nafanya content ili nipate hela, kwa sababu mimi umaarufu basi ni kitu ambacho kitakuja, yani hiyo ni second choice, lakini first kabisa mimi ni hela, yani ndio kitu ambacho ndio lengo langu kubwa.
Yaani wewe kwamba umaarufu nyie bakini nao nyinyi. Itakuja.
Ndio maana sasa hivi ndio maana nimefungua account ya YouTube.
Yeah.
Lengo langu ni kwamba account yangu ya YouTube ikikua niwe hata actor, si unajua nikiwa mwake YouTube ndo vitu vinaenda sana kule hivi, au YouTube ndo kitu ambacho ndo platform ambayo inalipa zaidi ukilinganisha na platform nyingine.
Yeah. YouTube, yeah, of course, of course.
Kwa hiyo ndio maana nimefungua account ya YouTube kwa lengo la kupata hela baadaye, ni maana nikiwa mkubwa pale nitakuwa actor, hivyo nitakuwa na short films zangu, ndio kitu ambacho nina lengo nacho. Inshallah Mungu akisaidia hata mwaka wa 3 kwa nikishamaliza chuo hivi nitaorganize kikundi changu, ya nitakuwa natoa films.
Bwana, kuna swali ambalo nataka nikuulize, limekaa kimtego mtego. Na tunajua wewe ni msomi na umesema unachukua shahada ya Banking and Finance.
Ndio. Na finance ndio.
Kwa Kiswahili chake kinaitwaje hicho?
Hao ni masuala ya benki na masuala ya fedha.
Benki na fedha.
Benki na fedha ndio.
Bwana, sasa Mauma, ndo nakuuliza sasa swali langu ambalo tushamaliza. Let's say ndo 2027 ndo tunamaliza, si ndio?
Ndio 2027 tunamaliza, tunaua.
Tushamaliza sasa, mkataba umekuja mnono wa kuajiriwa.
Yaani nimemaliza tu hivi pafu nikamwambiwa si tunakuajiri hapa ajira.
Tunakuajiri. Utaendelea na contents au kwako hii inakuwa inakaaje kaje?
First of all kwanza siamini katika ajira.
Of course.
Yaani siamini katika ajira, siamini katika kuamrishwa, si amka asubuhi, vaa hivi, nenda sehemu fulani, sifanye hivi. Ni kitu ambacho sikiamini sana. Ila kama ikitokea nitaangalia sasa muda huo kwamba labda content au kitu ambacho nitakuwa nimekipata kina malipo gani na hiyo kazi ina malipo gani, nitavicompare.
Of course na
Yeah, nikiona kama kuna kitu kimezidi mwenzake nitakichukua kitu ambacho, yeah, nitachukua kitu ambacho kimezidi.
kuna kitu ambacho kimemzidi mwenzake. Imadi ujue bwana wenyewe anasema fedha bwana ndo muhimu ujue.
Yeah, fedha ndo muhimu.
Yaani maisha yote haya tunaishi, hata creation tunazozifanya zote lengo fedha.
Yaani kikubwa hapa ni fedha, una lengo ni fedha, ndio.
Sababu ndio maana nikakuuliza swali tunatafuta umaarufu au fedha? Ukanijibu kwamba fedha.
Tunatafuta fedha ndio.
Of course, kwa hiyo kwetu sisi ni fedha.
Yeah.
Kama upande wa creation ukazingua zingua ikaja ajira nzuri, utaajiriwa.
Nikazingua basi yeah, nitaajiriwa. Lakini siamini ila nitaajiriwa.
Sasa tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni kabisa kumalizia, hebu nipe list ya comedians wako watano au content creators wako watano ambao wewe huwa unawahusudu sana.
Listi maana watu ambao wapo kwenye game muda mrefu au ni upcoming.
Of course, yani wewe ni upcoming, basi nipe watano ambao ni wapo kwenye game muda mrefu ambao sometimes huwa unaangalia kama role model wako.
Maana mimi ni upcoming. Kwanza kabla ya kuja hapa Tanzania, nianze kwanza na role model wangu. Role model wangu mimi, mtu ambaye ameni-influence sana nifanye hizi content za familia, hatoki Tanzania, ni jamaa kutoka Kenya.
Yeah. Kutoka Kenya.
Anajiita Flaqo, yule akina Otizi, si Mama Otizi, si nani, yule ndo kani influence sana mimi kuingia kwenye game ya kufanya za familia.
Oh yeah, of course. Yeah. Kwenye game ya kufanya za familia.
Lakini kwa kibongo bongo sasa watu ambao watano ambao nawakubali, ni randomly au ni nitaje kuanzia moja na randomly?
Mtihani. Of course jaja unavyojisikia wewe. Yeah.
Okay, randomly tuseme kuna kina bro.
Ah,
Kuna kina Leonardo of course, ya anatisha sana.
yeah.
Yule ni mkali kutokea kitambo yule.
Yeah, of course.
Ya, yule mkali. Kuna kina Dula, akina Kidege.
Yeah.
Kidege ni I don't know ni upcoming. Sasa hivi sio upcoming. Sasa hivi kashakuwa.
Sasa hivi yule kashakuwa tayari, kashakuwa senior.
Yule sio upcoming. Upcoming kwa labda miaka miwili nyuma ndo alikuwa upcoming.
Nyuma, yeah.
Kuna tuseme nani mwingine? Kuna bro, big bro kabisa, bro wangu Mr Everything.
Mr. Everything. Na waga na support sana kazi zetu.
Yeah, of course aga na support sana kwa sababu ni mtu ambaye nipo naye karibu.
Yeah.
Mwingine labda wengi akina Dula.
Ushawataja wa mwisho mmoja.
Nishamtaja. Kwa hiyo nataka nitaje watano, nikajua labda ninazidi nizidishe.
Nazidisha sawa tu tumalizie malizie.
Sema wengi basi.
Basi wamalizie upcomings.
Upcoming ambao kidogo na mimi nimo sasa. Mkali kabisa, naanza na mimi.
Unajipakulia minyama sasa.
Yeah, of course lazima nijipakulie minyama. Mimi najua ni mkali hata kama ni mimi naamini mkali.
Ndio. Of course hata mwenyewe najua hilo kama wewe ni mkali. Na hata mtazamaji pia anajua kwamba wewe ni mkali pia.
Ndio. Naanza na mimi, kuna akina Dompinyo.
Yeah, of course. Da, best kweli Dompinyo.
Yeah. Akina Dompinyo mwamba kabisa yule hivi.
Namkubali sana.
Mwenyewe namkubali Dompinyo. Upcoming mwingine kuna hawa akina nani anajiita Bamdogo yule.
Ah, Bamdogo. Yeah.
Kuna ya wengi, kuna mwingine anajiita Fanfa, I don't know ni Fanfa.
Of course.
Hivyo wengi.
Martin, tukiwa tunaelekea kumaliza, una neno gani la kuambia vijana ambao wanapenda kufanya content creation lakini huwa au wao wanadhania kwamba kuchanganya content creation na masomo itawawia ugumu?
Ndio.
Wewe una nini la kuambia kuhusiana na swala hili?
Of course hamna kitu ambacho utakianza afu kiwe kirahisi.
Yeah, of course.
Hamna kitu kirahisi kwenye maisha.
Yeah, of course dunia kila kitu kigumu
Yani hamna hata kitu ambacho tuseme labda wenyewe wanasoma, hawajaanza kusoma viurahisi eti, yani hata elimu yao sio rahisi in short.
Yeah, si ndio? Huko washapata sana F za maths, F za physics ishapata nyingi.
Shapata sana, shafeli, shapigwa sana viboko, unaanikwa juani hapo unaita mvua.
Shapigwa sana viboko, si ndio?
Yani in short hamna kitu kigumu.
Yeah.
Ila kitu ambacho tunakifanya ni udhubutu. Yani mpaka sasa hivi kama unasoma mpaka sasa hivi maana umedhubutu kwamba basi kujeni nisome tu, japokuwa ni vigumu lakini nasoma.
Some.
Kwa hiyo kitu ambacho inabidi wafanye tu ni wadhubutu kufanya kitu hicho.
Shout out.
Content, of course, content zinalipa.
Yeah.
Content inalipa. Ila ni kulingana na content gani unayofanya.
Na ni namna gani ambavyo content yako utaigeuza?
Fanya content kali utalipwa vizuri.
Unajua kuna namna ambavyo ma content creator wanachanganya, inabidi uifanye content iwe hela, of course iwe ya thamani, si ndio?
Content, yeah. Content uibadilishe iwe hela. Yete maana iwe hela. Sasa wenyewe short waanze. Kama anataka kuanzisha content, kuna content creation, waanze wafanye content yani.
Na wajue kwamba game ngumu inahitaji kweli
Game ni ngumu, yani short usikate tamaa bro. Unaweza ukaposti kazi viewers watatu wanne afu likes hamna.
usio kupata viewers watatu wanne.
Afu muda huo umeposti huko kwenye status yako una status viewers 100.
100 wana like.
Unaambiwa bro, like ni content zangu hapa nishaanza content creation, afu mtu hakulike wala nini. Mtu akuje kulike mtu mwingine afu sio status viewers wako.
Mtu mwingine, yeah, wanakatisha tamaa wenyewe wasema na
Yani short ni watu ambao ni watu wa karibu, yani watu wa short, ukiwa unafanya kitu kama hicho, usitegemee sana watu wako wa karibu.
Yeah.
Yani sawa watakuja baadaye baada ya kuona ushaanza kupata jina, kitu chako kishaanza kukupa mafanikio, ndo wanaanza na kukushauri wewe mwanangu.
Kama ulivyokuwa wewe sasa hivi sasa.
Sasa hivi of course ndio.
Nabii alikuwa kubariki kwao, sasa hivi anakubarika.
Nabii akubariki kwao ndo hivyo, nabii akubariki kwao sure.
Bwana Mauma, ningependa umalizie na shout out zako kwa washikaji wako ambao wana support kazi zako, uwape shout out kwenye kipindi chetu pendwa cha Campus Nexus.
Shout out kwanza shout out kubwa nianze na mimi. For real, yeah, mimi nijipe big up kwanza.
Yeah, of course. Yeah, of course, hata mwenyewe nakupa big up.
Snoop Dogg anakuambia kwamba I wanna thank me. Kwa nijishukuru, kwanza nijishukuru kwanza mimi.
Before fall, yeah.
Mungu pia of course ni Mungu mkubwa bro, kufikia mpaka hapa sio poa.
Yeah, of course. Bila ni Mungu, yeah.
Yeah, ni Mungu. Ehe, hapa sasa ndo wanafuata washikaji sasa, wamenisupport sana. Kuna wewe, yeah, of course mimi kijana, wewe ni kijana wangu, si I don't know, wewe ni bro, wewe ni mdogo wangu ila
Yeah, of course mimi ni mmoja wapo. Sasa hapa nimekuwa mimi kama ni host wa kipindi, lakini tukitoka hapa ni vijana ambao huwa tunafanya kazi zetu kwa pamoja.
yeah, of course, yeah, kuna of course, yeah, of course kuna mtu ambaye nitampa shout out sana, kuna Idris Kane, kuna cameraman wangu Medi, anajiita Medi, yeah, director mabovu yule.
Director Mabovu. Bwana.
Kuna akina Kasimu, kuna akina Huseni, wengi sana, akina Cambodia bro, utamuona kwenye content ambayo nitapost Jumatano.
Yeah. Mkambodia, bwana.
Kuna bro fulani hivi kajaza fulani hivi security.
Tushaanza kuachia movie.
Sasa hivi acha, we acha vitu vipo.
Bwana Mauma, muda wetu umetutupa mkono sana. Neno lolote la kufungia kwa viewers wako, kwa followers, kwa audience yako ambayo inakufuatilia muda huu.
Neno la kufungia kwa audience yangu kwa kweli, support iwe kubwa, msichoke, kazi ziwe nyingi. Kama kuna audience yeyote ambaye anataka kufanya kazi na mimi pia karibu. Ya, unakaribisha, ni DM, namba yangu ya simu.
DM tu.
Yeah, that's it.
Huyo alikuwa ni Mauma bwana, mwanangu wa karibu sana. Muda wote tulikuwa naye kwenye kipindi chetu pendwa cha Campus Nexus, tukijadili machache kama sio mengi ambayo yalikuwa yakimhusu yeye, content creation, maisha yake ya chuo. Ulikuwa nami host wako Idris Khan, wengine mnanijua kama Pass Master kwenye The Scoreboard. Hadi wakati mwingine.